Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Twende tazama, tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Wewe tazama, tazama, hey, ishi sasa, kumtazama Yesu amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Oh, ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu. Oh, ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu, uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu utauona. Ukimtazama tu, haleluya, wokovu upweke wa Bwana. Nawe tazama, tazama, ishi sasa, kumtazama nani? Kumtazama Yesu amenena, amenena mwenyewe, oh, utaishi ukitazama. Oh, tazama, tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu amenena, amenena, haleluya, utaishi ukitazama. Oh, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ye Baba amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ye tazama, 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 ishi sasa, kumtazama Yesu, wala usitazame matatizo ulionayo. Amenena, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. We tazama, tazama, tazama.
Mbele za Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Umekuwa na umetembea nami, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Wangapi wanaojua? Umekuwa nami, umetembea nami, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umekuwa nami, umetembea nami, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Nataka niwasikie kwa sauti, umekuwa nami, umekuwa nami,
Umetembea, nimerudi kushukuru Mungu wangu.
nimerudi, Eh, Baba, Umekuwa nami,
Umekuwa
umetembea, nimerudi, nimerudi Bwana, Umekuwa na mimi,
nimerudi Mungu wangu. Umekuwa na umetembea,
nimerudi.
Nisikie sauti zikimwambia Bwana, umekuwa nami, twende, umetembea, nimerudi, nimerudi ku Mungu wangu, umekuwa nami Yesu, umetembea, nimerudi
Nimerudi kushukuru Mungu wangu.
kushukuru Yesu, umekuwa nami,
Umekuwa nami, umetembea, nimerudi
nimerudi jioni ya leo Baba,
Mungu wangu.
Mungu wangu, Mungu wangu,
Mungu wangu,
nimerudi, nimerudi kushukuru Baba, Mungu wangu, Baba, Mungu wangu, Mungu, leo nimerudi kwa wema wako Bwana.
nimerudi Mungu wangu. Nimerudi Mungu wangu.
Mungu wangu, Mungu, Mungu wangu,
Mungu wangu, Mungu wangu,
nimerudi.
nimerudi kushukuru Mungu wangu.
Kweli Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu Yehova, mimi nimerudi kushukuru Mungu wangu. Yesu, umekuwa nasi, umetembea nasi, tumerudi kushukuru Mungu wangu, umekuwa nami Yesu,
Umekuwa na umetembea,
umetembea, nimerudi, nimerudi kushukuru
nimerudi kushukuru Mungu wangu.
Umekuwa nami Bwana, umekuwa nami,
Umekuwa umetembea, nimerudi kushukuru Mungu wangu.
nimerudi kwa moyo wangu Bwana. Mungu wangu,
Mungu wangu,
Mungu wangu,
Mungu wangu,
nimerudi, nimerudi kushukuru kwa afya, kwa uzima, Mungu wangu,
nimerudi kushukuru Mungu wangu. Mungu wangu,
Mungu wangu, Mungu, Mungu wangu, Yehova Baba yangu,
Mungu wangu, nimerudi kushukuru Mungu wangu.
Mungu wangu,
Mungu wangu,
Mungu wangu,
Mungu wangu,
nimerudi.
nimerudi kushukuru Mungu wangu.
Kweli Mungu wangu, Mungu wangu, imba kwa kumaanisha, nimerudi kushukuru Mungu wangu, we ni baba yangu, kweli sikustahili ewe, mimi nimerudi kushukuru Mungu wangu. Hebu jaribu kufikiria namna ambavyo Mungu amekupitisha mahali ambapo hata kwa akili zako hukufikiri kwamba ungepita. Hebu angalia namna ambavyo Mungu amekufungulia malango. Angalia namna anavyoitunza familia yako. Angalia namna ambavyo anavyokufanikisha. Angalia hata uhai na afya ulionayo. Mwambie Mungu, nimerudi kushukuru. Kuna wengine waliamka asubuhi vizuri, wanaelekea makazini mwao, wakamshukuru Mungu, wakasema naomba uende pamoja nasi. Wengine wapo mahospitalini, wengine wametangulia mbele za haki, lakini Mungu ametupa nafasi jioni ya leo. Tunapomwabudu Mungu, usichukulie kiurahisi. Hebu jaribu kufikiria yale ambayo Mungu amekuvusha. Pale ambapo umepita, kuna wengine walipita na wakakwama. Sio kwamba wewe ni mwema sana au sio kwamba ulistahili sana, lakini ni huruma zake. Anasema kwenye Warumi ya kwamba yeye ni mwaminifu, yeye Uvumilivu, amekuacha tu ili akuvute upate kutubu, wala usiudharau wema ambao Mungu amekupa jioni ya leo. E Mungu wangu, nakuita Mungu wangu, e Baba, leo tumerudi kushukuru Mungu wangu. Kweli Mungu wangu, Mungu, Mungu wangu Yawe, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Unaweza kumwadhimisha Bwana jioni ya leo pale ulipo. Hebu mshukuru Mungu tu kwa neema ambayo amekupa. Hebu mshukuru Mungu tu kwa namna ambavyo amekutunza. Mwambie Yesu nasema asante. Mwambie Yesu nasema asante. Asante kwa wema wako na kwa fadhili zako. Mwambie Yesu nasema asante. Asante kwa kunilinda, asante kwa kunitunza. Ikiwa ni mwanafunzi, mwambie Yesu nakushukuru. Umekuwa pamoja nami kwenye masomo, umewasaidia wazazi wangu, hata wameweza kunilipia ada. Wapo ambao wameshindwa hata kwenda mashuleni. Mungu amekupa hiyo neema. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante jioni ya leo. Baba, tunaliadhimisha jina lako. Mungu, tunaliinua jina lako. Bwana, tunalitukuza jina lako. Wala tuchukulii kwa urahisi wema wako, wala tuchukulii kawaida namna unavyotulinda, namna unavyotutunza, namna ambavyo upo pamoja nasi Yesu. Tulipopita kwenye hatari ulikuwa pamoja nasi, ukatuvusha Yesu. Tulikuona, tuliona mkono wako ukitetea watoto wetu, tuliona mkono wako ukitetea ndoa zetu, tumeuona mkono wako Bwana ukitetea biashara zetu, wala ukutuacha tuangamie. Asante kwa wema na fadhili zako, kwa namna ambavyo umetutoa mbali Bwana, hata tulipofika mahali hapa ni wewe Yesu. Tunaliinua jina lako na kulitukuza jina lako Yesu. Leo nimerudi kushukuru Mungu wangu. Kweli Mungu wangu, Mungu, Mungu wangu, Mungu, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Mungu anapendezwa na mioyo shukrani. Mungu wangu, Mungu, Mungu wangu, nimerudi kushukuru Mungu wangu, Baba yangu Yawe, Baba yangu Yawe, leo nimerudi kushukuru Mungu wangu.
Sawa na neno lako. Utukuzwe Mfalme, utukuzwe Bwana, mwenye uweza na nguvu, mwenye uweza na nguvu, mwenye neema na rehema. Kusanyiko hili Bwana linakuabudu, linakutukuza. Na ninaomba neema yako kwa kila mmoja, ili aponywe kwa Roho Mtakatifu, ili aponywe katika jina lako Yesu, ajazwe na neema yako, mafuta ya furaha, mafuta ya furaha, mafuta ya furaha. Ninaomba e Bwana kwa kila mmoja, kwa kila mmoja, kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina lako Yesu. Tawala Roho, tawala Mwokozi, tawala Mfalme, tawala Jehova, tawala Bwana. Gusa, gusa kwa uweza wako, kwa huruma zako. Tunakushukuru, tutakushukuru milele na hata milele. Unaweza ukasimama kwa ajili ya kuliheshimu neno la Mungu pia, tunapoingia kusoma neno la Mungu. Roho yangu jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo
roho yangu,
roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Yesu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nikitembea,
Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia,
ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho
milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahia.
sana, roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
milele, Haleluya.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Mtakatifu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Asante kwa wema wako na fadhili zako, katika jina la Yesu roho zetu zikuimbie milele na milele, na tumshangilie Jehova. Amina, amina. Mpe Yesu makofi ya shangwe kabisa. Mungu awabariki sana waimbaji. Praise.
Piga tu makofi kwa ajili ya waimbaji. Bwana atukuzwe na mapenzi yake yaendelee kutimizwa milele. Amina. Haleluya, haleluya. Karibu sana katika ibada hii nzuri ya jioni, na tumshukuru Mungu kwa neema yake iliyokuu sana katika jina la Yesu Kristo. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26, nitaanzia mstari wa kwanza. Nyakati wa Pili sura ile ya 26, nitaanzia kusoma mstari ule wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili. Karibu sana katika ibada hii, karibu sana jioni hii, karibu ambayo unatusikiliza kwenye mtandao, kwenye YouTube channel. Baraka za Bwana ziwe nawe na nguvu ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe kutulia na kusikiliza na kuelewa na kusikia neno hili takatifu kwa utukufu wa Bwana Yesu. Neno la Mungu linasema katika Nyakati wa Pili sura hii ya 26, taanza mstari wa kwanza. Na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elathi, akaurudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Mstari wa 3, Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Mstari wa 4, akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyofanya Amazia babaye. Mstari wa 5, akajitia nia. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia vizuri hapo. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Haleluya. Mungu alimfanikisha. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu na unayeandika, unaweza ukaandika tu. Kutumia vizuri nafasi tuliyo nayo kumtafuta Mungu wa kweli. Kutumia vizuri nafasi tuliyo nayo au niliyo nayo kumtafuta Mungu wa kweli. Lakini bi yake ni kuitumia neema ya Mungu aliyo nayo mtu mwingine kumtafuta Mungu. Kuitumia neema ya Mungu iliyo kwa mtu mwingine ili kumtafuta Mungu na kumpata, ili mambo yako yaweze kufanikiwa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa uweza wake mkuu na kwa fadhili zake ambazo anaendelea kutupatia na kutuwezesha kila wakati na kila saa. Na Mungu aendelee kukubariki sana na kukuwezesha. Endelea kuombea huduma hii, na wiki ijayo nitoe tangazo basi mapema kwamba tutakuwa na safari ya kuelekea kijijini kule Umasaini, kule Manyara. Kwa hiyo tunaomba maombi yako na ushirika wako na sadaka yako. Ni huduma ndefu na pana ambayo tunaenda kuifanya. Kwa hiyo karibu sana sana. Lakini pia huduma hapa zitakuwa zinaendelea kwa neema ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukasafiri ukasema basi wamesafiri huduma imeshindwa au haitaendelea. Itaendelea kwa mkono wa Bwana, itawezekana. Haleluya. Amina. Tunasogea hapo na tunapewa kitu kizuri tena kwa neema ya Mungu, kutumia vizuri nafasi tulio nayo, muda tulio nao kwa ajili ya kumtafuta Mungu na ili tuweze kufanikiwa. Na ili tuweze kufanikiwa lazima tumtafute Mungu na tumpate Mungu wa kweli. Ili tuweze kufanikiwa katika mambo yetu yote lazima tumtafute. Tukimtafuta anaonekana na anatenda. Tunaziangalia habari za Uzia, mfalme ambaye alipata nafasi kutawala na akiwa na umri mdogo kabisa. Hapa Biblia imeonyesha akapata nafasi mahali pa babaye ambaye alikuwa tayari amekwisha ondoka kwenye nafasi hiyo. Amazia akawa ameondoka, na sasa huyu anapewa kutawala, wanampa nafasi ya kutawala. Na katika wakati huo anapotawala ndipo ambako kulikuwapo pia na huyu mwingine mtawala au nafasi ya mtumishi wa Bwana ambaye ni Zekaria. Kwa hiyo katika wakati huo ambapo yeye anaingia kwenye madaraka au anapata nafasi ya kutawala, tunaambiwa au tunaonyeshwa kwamba alikuwapo aitwaye Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na Biblia inasema na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Wakati huyu Uzia alipomtafuta Mungu, Mungu alionekana. Tukiangalia sana mstari wa 5, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za, katika siku za. Kwa hiyo katika kipindi fulani, katika majira fulani, alijitia nia, alichukua hatua, alichukua maamuzi ya ndani, akachukua hatua za kumtafuta Mungu kwa viwango vya juu, kwa ndani kabisa, kwa sababu anasema akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Maana yake alikuwa na nguvu katika kumtafuta huko, alikuwa na kiu. Hapo anaposema alikuwa na nia, akamtafuta Mungu katika nyakati hizi. Nachotaka tukione sana hapo ni hiki. Kwanza kwamba huyu mtu katika kipindi cha mtu fulani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Katika kipindi cha mtu fulani anayeitwa Zekaria, hapa tunamuona Zekaria. Biblia inatuambia huyu mtu alitia nia akamtafuta Mungu katika mazingira au nyakati fulani, ndipo akajitia nia, ndipo alipochukua hatua, alinuia kwa ndani. Tunaweza tukatumia Kiswahili tu vyote vinavyofaa hapo, vile ambavyo ilimvuta akawa na kiu akamtafuta Bwana. Na kipindi hiki tunaambiwa huyu ambaye alikuwepo Zekaria, manake alikuwa na fahamu za rohoni, ufahamu, na alikuwa ni mtu wa maono, ni mtu wa maono, ni mtu muonaji. Huyu jamaa mtawala huyu katika masuala ya kiutawala akaitumia nafasi hiyo vizuri kuhakikisha anampata Mungu, Mungu ambaye atamfanikisha katika mambo yake. Haleluya. Akahakikisha anaitumia nafasi vizuri, hakuipoteza. Akahakikisha anapambana katika wakati huu ili ampate Bwana, ili ampate Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ikusaidie kupata ufunuo katika ujumbe huu wa pekee kabisa, kwa sababu kuna jambo kubwa na tutaongezeka sana kiroho tunapoendelea kupata ufunuo na kuelewa maandiko matakatifu, kwa sababu yameandikwa yanalo kusudi na kwa wakati huu yanalo kusudi. Kwa hiyo akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono na maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Kwa hiyo alipomtafuta Mungu, Mungu alimfanikisha. Angalia katika maisha yako, katika nyakati tunazoziishi, kuna wakati ambapo utamtafuta Mungu umpate Mungu kwa viwango vya juu kiasi kwamba kuna wakati inawezekana ukakaa miaka mingi usimpate Mungu wa viwango hivyo katika wakati fulani ambapo ulikuwa uliwahi kumtafuta Mungu. Wangapi wamenipata? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika nyakati fulani, kwa wakati fulani, kwa muda fulani. Kwa hiyo somo hili litusaidie kujua kuna nyakati, kuna wakati ambapo tunaweza tukapata kitu fulani cha kiroho zaidi. Wakati mwingine tunaweza tukapata, lakini tukapata kwa udhaifu. Lakini Biblia hii inatuambia kuna wakati tunaweza tusipate kabisa. Neema ya Mungu inaweza ikahamishiwa wakati mwingine au upande mwingine. Wakati tunayo neema ya Mungu tuitumie vizuri, na muombe Mungu akusemesha, akuonyesha, akufunulie. Kwa sababu kuna watu Mungu atawapitisha kwako, atawapitisha kwa kusudi, ili kwamba kwa wakati huo wewe umpate Mungu wa viwango vya juu ambaye atafanikisha mambo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Utakapoendelea na mistari huku chini, ukiendelea ukiendelea, utaona namna ambavyo mtu alifanikishwa akawa tajiri na jinsi ambavyo alifanya mambo makubwa, na nikagundua vitu vya ajabu kwamba hata zile silaha na minara na mambo au silaha za kipekee kubwa ambazo leo mataifa wanatumia kuangamiza wenzao, silaha au niseme mitambo ambayo inarusha silaha mbali, huyu aligundua kwa kipindi hiki ambacho alimfahamu Mungu, Mungu akampa maarifa na ufunuo na hekima, akatengeneza minara. Huyu Uzia akatengeneza minara. Labda ngoja niendelee, utaona tunachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niende mstari wa 9 ili kuokoa muda. Tena Uzia akaujenga Yerusalemu, akaujengea Yerusalemu minara penye lango la pembeni na penye lango la bonde na ugeukapo ukuta, akatia nguvu. Mstari wa 10, akajenga minara tena nyikani, akachimba mabirika mengi, maana yake akachimba visima vingi, maana alikuwa na ng'ombe tele katika Shefela pia na katika nchi tambarare. Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani na katika mashamba ya neema. Katika mashamba ya neema alikuwa na mashamba hata ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema mstari wa 11, zaidi ya hayo Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi vikosi sawasawa na hesabu ya walivyohesabiwa na Yeieli mwandishi na Maasea msimamizi. Anasema msimamizi chini ya mkono wa Hanania mmojawapo wa maakida wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Nenda angalia mstari wa 15. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wastadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu hata akapata nguvu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza. Ajabu kuna sehemu ya pili sasa alikuja kufanya tena vingine vibaya. Tunaiangalia sehemu ya kwanza ambavyo Mungu anaweza kumfanikisha mtu ambaye ametia nia kumtafuta Bwana. Mwambie jirani yako, tia nia kumtafuta Yesu. Mwambie uwe na juhudi ya kumtafuta Yesu. Mwambie Yesu anapatikana sana. Haleluya, kanisa la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo akajitia nia, na alipojitia nia Bwana alionekana kwake. Ukiendelea kurudi kwenye ule mstari wa 5, alafu anasema Bwana akaonekana na Bwana akamfanikisha na akafanya akapata ugunduzi wa vitu mbalimbali, mitambo ambayo ilikuwa inarusha mawe makubwa. Sasa hayo maana yake ni makombora kwa sehemu nyingine, hivyo ni vinu vya silaha ambavyo vinatumika leo. Biblia ina kila kitu. Kwa hiyo vitu wanavyoringia watu duniani huku vyote ni Mungu ameweka, ila watu wanavitumia kinyume au vibaya. Huyu alipotia nia kumtafuta Bwana, Bwana alionekana kwake na Mungu alifanya mambo ya ajabu kupitia yeye. Mungu alimfanikisha. Naomba siku ya leo shika tu, kama utashindwa vingine, shika kimoja kwamba huyu Uzia alitumia vizuri neema iliyokuwepo kwa nani? Kwa Zekaria. Alitumia muda vizuri, alitumia wakati vizuri, alitumia hiyo neema vizuri, akampata Mungu, akajazwa na neema ya Mungu, akafanikishwa sana. Kwa hiyo itusaidie kujua kwamba Mungu, nirudie tena kusema, Mungu anaweza kukuletea mtu ambaye utatembea naye kwa kipindi ambacho katika hicho Mungu ataonekana kwako kwa viwango vya juu. Mungu atafanya mambo ya ajabu, utafanikishwa sana, utabarikiwa sana, utaongezeka sana, utafanya mambo makubwa ya kushangaza ambayo huyo aliyafanya. Anasema kwa sababu alitiwa nguvu zaidi, alifanikishwa mno. Muombe Mungu akupe, na inawezekana Mungu ameshakupa. Kwa hiyo mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kujua. Roho Mtakatifu nisaidie kujua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumia neema ya Mungu ili uweze kutembea na kumpata Mungu. Ukimtafuta Mungu, Mungu atakufanikisha kwa mambo yote yaliyo mema. Tukimtafuta Mungu, Mungu atapatikana tukimtafuta kwa nia ya kweli. Na sasa inatupasa kujua nyakati na majira. Inatupasa kuzijua nyakati na majira ili tusije tukapoteza nafasi. Tuangalie mstari wa 26b, mstari wa 20 mstari wa 5b, 26 mstari wa 5b, samahani. Yaani Mambo ya Nyakati 26 kwenye mstari wa 5b yake, au ni usome wote usije ukasumbuka. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa nafahamu katika maono ya Mungu. Mstari wa B sasa hapa anasema, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha, akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi, akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti, akajenga hata katikati ya maadui zake, akajenga miji. Bwana huandaa meza mbele ya watesi wetu, sema amen. Mungu akamsaidia. Mungu, mstari wa 7, Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti, watu ambao walikuwa na nguvu sana walioitesa Israeli, lakini Mungu akamsaidia hata akajenga miji katikati yao. Alafu anasema na juu ya Waarabu, hata juu ya Waarabu ambao hata walitesa babu zetu sisi tulioko hapa leo. Anasema waliokaa Gubal na juu ya Wameudi. Nirudie tena, Wameudi, ndio Wameuni, eh? Alafu anasema mstari wa 8, na Waamoni wakampa Uzia zawadi, akapewa na zawadi, akapewa na tuzo, likaenea jina lake mpaka pa kuingilia, likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno, akaongezeka nguvu mno. Ni kwa sababu alimtafuta Bwana katika kipindi fulani ambapo Mungu alikuwa ameachilia neema yake. Alitumia vizuri nafasi hii, alafu ndipo akafanikishwa kama Biblia ulivyoona imeeleza hapa. Ndipo akabarikiwa sana na kuzidishwa, hata akajenga miji mahali pa maadui zake, hata akafanikiwa kustawi mahali pa maadui zake. Kwa hiyo sisi hatutakiwi kuogopa chochote, iwe wachawi wala mapepo, kwa sababu katikati ya wachawi na mapepo tunaweza kuendelea kutenda kazi ya Bwana, tunaweza tukaendelea kufanikiwa sana, tunaweza kuendelea kuhubiri mikutano ya Injili, tunaweza kuendelea kusema neno la Bwana kwa ujasiri, tunaweza tukaendelea kufanikiwa katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana ni Bwana asiyezuiliwa na chochote. Haleluya! Mungu wetu hazuiliwi na kitu, Mungu wetu hawezi kushindwa na chochote. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Mungu. Angalia, kuna nyakati fulani kila siku na kila saa tumtafute Bwana, lakini kuna wakati fulani ambapo Mungu ataachilia mlango wa kufaa zaidi. Nilipofika Troa, Paulo anasema alipofika Troa akapewa mlango wa kufaa zaidi. Kwa hiyo mahali pengine alipewa mlango lakini si wa kufaa zaidi, ila ulikuwa wa kufaa lakini sio zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi si leo naweza nikashuhudia, imenijia hapa, ngoja na mimi nishuhudie. Nilipofika Mbweni, Bwana akanifungulia mlango wa kufaa zaidi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa nini? Sasa ngoja nikufafanulie. Nilikuwa sijawahi kuwa na YouTube channel, lakini Mbweni imekuja kuwa na YouTube channel sasa hivi ina watu 20,000 na ngapi, sijui na mbili, sijui na tatu huko, watu 20,000 na wamehudumiwa kupitia mtandao wa YouTube channel. Haleluya! Bwana amefanya, sio mimi niliyefanya. Nilipofika Mbweni, Bwana alifungua mlango na Bwana ameendelea kufungua. Wako wengine wanashangaa, kaka jamaa kanang'ang'ania hapa, kuna nini? Bwana amefungua. Kwa hiyo kama wanataka kuloga waloge sana, hawatafanikiwa. Bwana ashafanya tayari. Haleluya! Wamefikiwa maelfu kwa maelfu, sio 2,000, 20,000 inaenda 30,000 sasa. Haleluya! Na sasa bado Bwana anaendelea kufanya kwa viwango vya juu sana, anatupeleka mikoani huko na huko, sio kitu kidogo. Mbarikiwe sana kwa jina la Yesu. Mbarikiwe ninyi ambao mpo hapa kwa jina la Bwana. Mbarikiwe wale ambao mnasikiliza kwenye YouTube channel kwa jina la Bwana. Mbweni yote ibarikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Naam, anasema akafanikiwa sana katika kipindi fulani. Ziko sehemu zingi nyingi za kwenda kuweka huduma, lakini kwa nini hapa? Kuna kipindi fulani na kikishapita utaona mambo mengine yatakuja tofauti. Ndivyo Mungu alivyo. Jina la Bwana litukuzwe milele. Haleluya, haleluya. Naam, anasema zaidi ya hayo, Uzia alikuwa na jeshi la watu. Manake alipata nafasi, akapata na mlango zaidi. Kwa hiyo huyu alijua jinsi ya kudili na mtumishi wa Bwana, alijua jinsi ya kwenda sambamba na huyu aliyekuwa na maono na mafunuo, aliyekuwa amepewa neema ambayo alikuwa hana. Kwa hiyo wapendwa, wakati mwingine angalia, inawezekana wewe kuna ambacho una mwenzako anacho, tumia vizuri kile alicho nacho mwenziwe. Sasa wakati mwingine watu wanaoneana wivu, wanapigana vijembe, wanawekeana ukuta, wanaharibiana. Lakini sisi watoto wa Yesu, wapendwa wa Bwana na watumishi wake, tusifanyane hivyo, ila tushirikishane vipawa, tushirikishane, tuhudumiane, ili mwingine aendelee kuongezeka na kukua, azidi, kwa sababu kazi si ya kwake, ni ya Bwana Yesu. Haleluya! Lolote mfanyalo lifanyeni kwamba ni kwa Bwana, anatukuzwa Yesu. Jina la Yesu lihimidiwe, lisifiwe sana. Sasa alifanikishwa sana, akabarikiwa sana, lakini baada ya muda huyu ndugu sasa alifika mahali akalewa, akalewa na baraka, akalewa na upako, akalewa, akazidiwa, alafu akachukua maamuzi yasiyo sawa. Sasa ukienda mistari ya mbele utaona hayo nayoyasema. Niende mstari ule wa 14. Uzia akawafanyizia jeshi lote ngao na mikuki na chepeo na deraya na madini na nyuta na mawe ya kupiga kwa teo. Mstari wa 15. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita. Sasa ninaenda mbele, mstari wa 16. Lakini alipokuwa na nguvu, Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mstari wa 16. Lakini alipokuwa na nguvu moyoni, alipokuwa na nguvu moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa, wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. Akagadhi.
Akaghadhabika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukiza uvumba. Naye hapo alipowaghadhabikia makuhani, ukamtokea ukoma katika kipaji cha uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana, karibu na madhabahu ya kufukizia. Sasa tunarudi pale katika lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake uliinuka hata akafanya yaliyo kinyume ambayo hayakumpendeza Bwana. Kwa hiyo alipokuwa mkuu, alipoongezeka, alipozidi, akalewa tena, akaharibu. Hii inatufundisha kwamba tutakapobarikiwa, Mungu atakapokuwa upande wetu sana, tusije tukatumia nafasi vibaya, tusije tukaitumia neema vibaya, tusije tukajiinua alafu tukafanya kinyume na Bwana. Bwana akampa pigo kwa sababu aliingilia kazi sio. Lakini ukirudi huku nyuma, ni mtu ambaye alipewa nguvu, ni mtu ambaye alifanya mambo makubwa kama ambavyo Biblia imeonyesha, akafanya mambo ambayo hata maadui sasa walikimbia, walishindwa. Matokeo yake akajivuna. Usijivune, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo usijinue, bali endelea kunyenyekea. Ukishaitumia ile neema vizuri, Mungu akishakuneemesha, omba upate ulinzi wake ambao utakusaidia ili uweze kutembea na hiyo neema, lakini uweze kukaa ndani ya ile neema na uweze kutembea, kwa sababu kadri utakavyozidi kufanya hayo, Mungu atazidi kukuinua, kukubariki na kukuongeza zaidi. Huyu kama alikuwa ameinuliwa kwa kiwango hiki alichoinuliwa, maana yake kama angezidi kumtafuta Bwana, angezidi kuinuliwa viwango vingine, angeendelea kubarikiwa zaidi, angeendelea kupata neema zaidi, angeendelea kustawi zaidi, kwa sababu kama hakuwa na hiki alichokuwa nacho alafu akapewa hiki, Mungu alikuwa angeweza kumsaidia zaidi ya hapa alipokuwa. Akawa na maarifa, akatengeneza mitambo mikubwa ya silaha ya vita, akawa na neema, akawa na mashamba makubwa, akawa na ng'ombe wengi, visima vingi. Kwa hiyo ukishaona umepewa neema ya Mungu, omba ulinzi wa Mungu pia, kwamba ulindwe na nguvu zake, usije ukajikwaa, usije ukaharibu, usije ukajiinua. Bwana Yesu atusaidie, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Habari hizi zikatusaidie sana kuona kwamba kwanza tutumie muda vizuri, lakini tujue ni nani tulioko naye kwenye boma, kwenye familia, kwenye mji, kwenye miji, kwenye huduma, kila mahali. Jua uliyeko naye kwamba kwake ipo neema inaweza kukusaidia. Yaani unaweza ukatumia ile neema ya Mungu alionayo ukapenyeza, au kwake kuna kitu ambacho kitaharibu tena huduma yako, kwa sababu si wote utakuwa nao ambao katika hao utafanikiwa, wengine utaharibikiwa. Sasa ukishagundua kwamba kwa huyu naweza nikafanikiwa, basi penyeza hapo hapo, changamkia fursa. Mwambie jirani, changamkia fursa. Bwana Yesu asifiwe. Narudi tena kwenye jambo lingine, ni hili, kumtafuta Mungu kwa juhudi zetu zote. Wapendwa, majira na nyakati tulizo nazo kupitia hii Nyakati wa Pili 26, hebu tujitie nia kwa ndani kumtafuta Mungu kwa juhudi zaidi. Hebu waka ndani yako, kuwa na kiu kubwa ndani yako ya kumtafuta Mungu kwa viwango vingine. Huu ni mwaka bado ni mbichi kabisa, tuko mwanzo kabisa. Hebu muombe Mungu akusaidie ili katika mwaka huu ukampate Mungu kwa viwango vingine, ukampate Mungu, ukapate nguvu za Mungu zaidi ya pale ulipo. Kamuombe Bwana na kwamba Bwana, natamani nitoke hapa nilipo nisogee mahali pengine. Hali yangu ya kiroho, hali yangu ya kiuchumi, hali yangu ya kufahamu, Hali yangu, maisha yangu, natamani kutoka hapa, natamani hatua nyingine. Na Mungu anafanya kwa sababu anaangalia nia iliyo ndani yetu, anaangalia kiu iliyo ndani yako, jinsi gani unahitaji, atafanya. Huyu akajitia nia katika wakati fulani, na Mungu akamtazama, akampelekea msaada, akamjaza tele, akambariki. Mungu atafanya hivyo kwako. Namna gani unawaka huko ndani kama yala ayaoneavyo kiu, shauku maji ya mto, na wewe kawe na kiu ndani yako ya kumuona Bwana, ya kumsikia Bwana, ya kumtafuta tena, ya kumuona tena, ya kwamba akubariki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Waka hasira ya kiroho, waka hasira ya kiroho. Mwambie jirani yako, waka hasira ya kiroho. Hasira ya kumtafuta Yesu, hasira ya kumuona Bwana, hasira, kiu ndani yetu, nguvu mpya zikawe ndani yetu. Tuone namna gani tena tumtafute Yesu ili aendelee kuonekana kwenye maisha yetu, kwa sababu maisha yetu yanamhitaji Yesu kwa viwango vingine kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupate maarifa ya kuwa na silaha mbalimbali, kama huyu alivyokuwa na mitambo ya kurusha mawe makubwa, mitambo ya kurusha mishale. Si tumesoma hapa eh? Iko hapa kwenye hii tuliposoma. Sasa hizo tunasema habari ya silaha za kiroho. Sisi tukiendelea kuwa au tukiendelea kumtafuta Yesu kwa viwango au zaidi na zaidi, atatupa maarifa zaidi namna ya kuzitumia silaha au namna ya kutengeneza mitambo. Huyu Biblia inasema alitengeneza minara mpaka nyikani. Alitengeneza minara mpaka nyikani. Unaelewa kiroho hiyo jambo? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie tukaendelee kuwa na minara kila mahali, ili macho yetu yapate kuona kwa jinsi ya roho, ili tuendelee kuzipiga falme za adui kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Maana yake ni hii, tuwe na siku za kwenda mlimani, tukatengeneze kambi wapi? Mlimani. Mbona kama mmenywea hapo? Au kwenda mlimani ni ngumu? Yaani kwenda mlimani sio ile ya kufunga, sio kufunga ile yaani kwamba kunafunga unasema niko mlimani. Mlimani kabisa, porini. Tunakwenda kuweka kambi kwa ajili ya kumtafuta Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Liko jambo la pekee, na katika mlima wa Bwana inapatikana. Kuna mambo yanaweza yakapatikana tutakapojitia nia ya kumtafuta Mungu na kujichimbia porini katika mlima fulani kwa maombi. Kuna mambo tutaomba hapa hatuyapata. Ninakwambia kweli. Lazima ujiulize kwa nini Mungu alimpeleka Ibrahim kule kwenye kichaka, ndiko alikwenda kupata nani? Yule mwana kondoo. Miujiza ya Bwana. Ninakuombea na ninatamani Bwana Yesu akushibishe wema wake na akujaze nguvu, na uendelee kuwa na shauku, uendelee kuwa na kiu ndani yako ya kuendelea kumtafuta Yesu zaidi, ya kuendelea kumkaribia Mungu zaidi, ya kuendelea kujazwa nguvu za Mungu zaidi. Amen.
Amen.
Na ikawe kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Mungu hataacha kutupatia. Neema ya Kristo ikawe pamoja na wewe.
Amen.
Na Mungu akakufunulie ili uweze kuendelea kuona katika roho ni namna gani utaomba, ni namna gani utajifunza Biblia, ni namna gani utatumia neema iliyopo kwa mtu mwingine. Jamani, hata kwa kutumia YouTube channel, hata kwa kutumia TV, unaweza ukavushwa mahali pakubwa sana kupitia somo, kupitia sauti, kupitia huduma ya mwingine. Mungu anaweza akakung'ariza. Mungu anaweza akakufanya hata ukamzidi yule ambaye kwake unapata neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukicheki hizi habari hapa, huyu Zekaria na huyu Uzia, sidhani kama Zekaria alikuwa ametengeneza hii mitambo ambayo huyu jamaa alitengeneza, lakini huyu alifanya. Kwa hiyo inawezekana Mungu alimtumia kwa viwango vikubwa zaidi, akafanya mambo makubwa zaidi. Mungu anaweza akafanya mambo makubwa zaidi kwako kupitia ile nafasi uliyoitumia vizuri ya kumtafuta zaidi, ile kiu yako au vile utakavyokuwa umetumia ile neema vizuri, Mungu anaweza akafanya mambo ya miujiza makubwa katika maisha yako, na Bwana Yesu akakutendea hayo. Sema amina.
Amen.
Zaidi, zaidi, zaidi ni fahamu. Oh, wokovu wake kamili. Simama tu kwa miguu yako huku ukiwa unashika na sadaka yako. Karibu tu waimbaji, tuendelee kuimba. Tutafute wimbo wa kuabudu tunapoingia kwenye maombi. Tunahitaji neema ya Mungu itusaidie, na Mungu Roho Mtakatifu akakusaidia kujua jinsi ya kutumia muda, wakati na kutumia watu aliowaweka. Ni mtu gani Mungu amemweka kwa ajili yako ili wewe uweze kukua na kuongezeka kiroho, ili wewe uweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Shika sadaka tupate kuomba wakati wanatengeneza wimbo hapo. Baba, naziombea sadaka za watu wako, na tena nakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia kwetu jioni ya leo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako na kwa mapenzi yako yaliyo mema. Ninaomba bariki sadaka za watu wako wanazotoa, na ninaomba utusaidie sasa kujua jinsi hata ya kuomba na hata namna ya kutumia neema uliyoiachilia, ili sisi tuendelee kuongezeka na kukua na kupokea mibaraka mikubwa kutoka kwako, katika jina la Yesu, amen. Karibu kwa ajili ya sadaka, karibu kwa ajili ya wimbo. Tumsifu Bwana.
Yes. Bwana, natamani kufanana nawe. Yesu, natamani kufanana nawe. Bwana, siku zote za maisha yangu. Yesu, siku zote za maisha. Bwana wangu natamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu,
Yesu natamani, Bwana siku zote, siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Bwana wangu natamani,
Natamani kufanana
Yesu natamani, oh,
kufanana
Bwana wangu siku zote, oh, za maisha. Bwana wangu siku zote, oh, za maisha. Mwambie tena watamani, oh, kufanana Yesu, mimi natamani, oh, kufanana Bwana wangu siku zote za maisha. Bwana siku zote, Wangu siku zote, karama kila wakati, kila majira, Baba yangu, wakinitazama wakuone wewe siku zote.
Siku zote za maisha zote za maisha, zote za maisha,
Ramandaraba, nikisema wakuone wewe siku zote.
zote za maisha,
Ramandomandara, nikitembea wakuone wewe.
zote za maisha,
Oromomamanda, mawazo yangu siku zote, Baba yangu
zote za maisha,
Yesu, siku zote.
siku zote za maisha yangu.
Yes. Siku zote za maisha yetu tukuone Bwana. Fumba macho yako, inua mkono wako kidogo juu, ukamwone Bwana kwa viwango vingine mwaka huu, ukamwone Bwana kwa viwango vingine mwaka huu, ukamwone Yesu kwenye maisha yako, na Yesu akafanya mambo ya miujiza, mambo makubwa kama alivyosema katika Yeremia 33 mstari wa 3 kwamba ataonyesha mambo makubwa makubwa tusiyotarajia. Sema, ee Mungu Baba, kwa Yesu Kristo Bwana, asante sana kwa pendo lako, kwa kuniweka duniani, kwa mapenzi yako. Asante Yesu, asante Yesu. Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, ninaomba fadhili zako, ninaomba na nguvu zako, ninaomba unisamehe pia, ninaomba unitakase, ukaniuishe kabisa kwa Roho wako siku zote, wakati wowote. Ninaomba niguse tena kwa damu yako Yesu, ninaomba nitakasike kila wakati na kila saa, nikujue wewe, nikujue Bwana, nisaidie. Ninaomba ukanifunulie kwa Roho wako, unisaidie nipate kujua watu uliowaweka kwenye maisha yangu, watu uliowaleta kwenye maisha yangu, ambao katika hao nitakuzwa mimi, nitaongezeka, nitakuwa, nitabarikiwa, nitafanikiwa, nitapata maarifa na ujuzi mkubwa. Nisaidie Bwana kwa neema yako, na ninaomba ulinzi wako mapema kabisa unapokwenda kuniinua ndani ya mwaka huu, unapokwenda kunibariki katika mwaka huu, nisijiinue, nisijitukuze kwa namna yoyote, bali nikanyenyekee chini ya mkono wako kwa neema yako. Unisaidie Bwana, nivute kwako, nibariki tena. Ninaomba nionyeshe, ninaomba nijulishe, nipate kumjua yule ambaye umemweka pamoja nami, yule ambaye umemleta kwangu, utamleta kwangu ndani ya mwaka huu, ili awe na mimi, niwe pamoja naye, nami niendelee kufahamu hiyo neema uliyoiweka kwa huyo mtu, nikaitumie kwa neema yako, nikaongezeke. Umeweka watu, umeweka vipawa, umeachilia vipawa na karama mbalimbali. Nisaidie Baba, niweze kujua juu ya hivyo vipawa na karama, pale ambapo natakiwa nikachukue, nipate kuchukua, nikapate visima, visima vingi vya kuteka maji ya wokovu, visima vingi vya maji ya wokovu kwa jina la Yesu. Nisaidie Roho mwema, nipate kushibishwa nafsi yangu ndani mwangu, nijazwe na wewe kila siku na kila saa, kila siku na kila saa. Niwezeshe Mwokozi kwa jina la Yesu. Sema nakataa hali ya uvivu na uchovu kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba kwa Roho wako nikatiwe nguvu, niendelee kukutafuta kwa nia, kwa roho na kweli, nikuabudu usiku na mchana, nikuabudu kwa roho na kweli. Omba Bwana, nenda mbele za Bwana, omba. Hebu mwambie akusaidie umwabudu katika roho na kweli siku zote, na umtafute, na ndani yako ujazwe kiu, na umwambie Bwana, ninatamani kukuona kwa viwango vingine, ninatamani kukuona tena kwa viwango vingine, ninatamani niongezeke kiimani, natamani kuongezeka kiroho, natamani huduma Ulionipa iongezeke. Natamani niongezeke kiuchumi, tunatamani kuongezeka kiuchumi, tunatamani kuongezeka, mifugo yetu iongezeke, baraka tulizopewa ziongezeke, na ambazo hazijaja zikaje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na hizo baraka, na tufikiriwe na yale mema ambayo Baba amesema tutayapata, mema ya mbingu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kuongoze Roho wa neema kumjua zaidi Bwana na kuisikia sauti yake, ili ufunuliwe na mapenzi ya Bwana yakaendelee kutimizwa kwako katika jina la Yesu. Baba yetu wa mbinguni, kwa Yesu Kristo Bwana, endelea tena kutujalia neema yako ili tuendelee kuyajua mapenzi yako, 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 tuweze kutumia vizuri muda.
Katika jina la Yesu Mfalme, nijaze, nijaze nguvu zako, nijaze uwezo wako Bwana, nijaze Yesu, nijaze, nijaze Bwana, nijaze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu. Twende pamoja tena kumwambia Bwana Yesu, Baba yangu, ninaomba nipate kujua, nipate kuweza kutumia muda vizuri, au nitumie neema vizuri ulionipa, ambayo umeiweka, nisipoteze. Nisaidie Bwana, niyatumie majira na nyakati sawasawa na uliokusudia, nisipokee baraka tele na neema tele ulioiweka kwenye nyakati na majira. Katika nyakati fulani na majira fulani niweze kuinuliwa tena na kuongezeka sana maisha yangu ya kiroho na ya kiuchumi. Omba tena hapo. Hebu muombe Bwana akusaidie katika kuzitumia nyakati na majira, kwa sababu kuna nyakati na majira mbalimbali Mungu anazileta kwenye maisha yetu. Mungu anazipitisha, na hizo nyakati na hizo na hayo majira analeta na watu ambao anawaweka katika majira na nyakati ambao tunatakiwa kuwatumia. Inawezekana ni kiongozi wa kisiasa, inawezekana kabisa ni kiongozi, ni mtumishi wa Bwana, inawezekana kabisa ni kiongozi kwenye boma, inawezekana kabisa ni kiongozi kwenye familia, na Mungu amemweka kwa wakati fulani, kwa majira fulani, ili maisha yetu au milango yetu ifunguke au baraka zetu na zije. Baba, tusaidie watoto wako tuweze kujua. Naomba neema yako tufanikishe, mkono wako tusaidie, ili tujue kutumia nyakati na majira vizuri, ili tuweze kutumia nyakati na majira vizuri, ili tutumie nyakati na majira vizuri kupokea zile baraka, kupokea ile neema, kupokea ile neema, kupokea kuongezeka, kupokea kufanikiwa na kufanikishwa na kuzidi na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba utuwezeshe macho yetu ya ndani yapate kuona, tupate kufahamu kwa kweli, kwa kweli ile neema yako na yale mapenzi yako, tupate kujua, tupate kufunuliwa, kuona na kutambua siri ya mapenzi yako tena katika jina la Yesu. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu akuwezeshe kutumia muda. Enendeni kwa hekima, kiukomboa wakati, kiukomboa wakati. Zama hizi ni za uovu, zama hizi ni za uovu. Bwana Yesu tusaidie. Zama hizi ni za uovu. Tunaomba kujua namna ya kutumia muda vizuri, kutumia majira, nyakati vizuri. Zama hizi ni za uovu. Mungu saidia kanisa Tanzania. Baba saidia kanisa ulimwenguni. Baba tusaidie na sisi tulioko hapa, tujue vizuri, tuwe na hekima katika kutumia nyakati, majira na muda, ili Bwana watu uliowaweka katika muda ule au katika saa zile tuweze kupokea baraka, tuweze kupokea mambo mema kutoka kwako. Weka mkono wako mmoja kwenye kifua chako, ule mkono uliouinua uweke kwenye kifua sasa. Ninakuombea kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu akusaidie, macho yako ya ndani yakafunguliwe na ufahamu wako wa rohoni ukapate kufahamu vizuri kabisa kwa hakika mtu ambaye Mungu amekuletea, mtu ambaye pia Mungu hajakuletea, mtu ambaye unatakiwa kujitenga naye, ili kujitenga naye kwa jinsi ya roho, ili kwamba usije ukapotea. Bwana akufunulie. Baba, nawaombea watu wako, ninaomba mbingu zako ziwape kufunuliwa, kufahamu na kuona, kujua majira na nyakati Namna ya kutumia majira na nyakati na watu uliowaweka kwenye wakati, kwenye majira ambao katika hao Bwana milango ya neema, baraka na mafanikio itafunguka. Ninakuomba kama ilivyokuwa katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26, E Baba, ukajalie na hao waliokusanyika leo hapa na wanaosikiliza kwenye mtandao, ukamfanikishe kila mmoja, kila mmoja sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe ufahamu tena na zaidi. Mungu atujalie fahamu zetu ziendelee kufahamu siku hadi siku. Mungu aendelee kutufunulia macho yetu mpaka watoto wadogo walioko hapa. Baba, nawaombea, endelea kuwafunulia kwa Roho wako, waone, wajue mtu wa kufuatana naye. Wanapokuwa kule shuleni, wanatakiwa kujua mwalimu uliyemweka kwenye majira na nyakati fulani katika shule ile, ili aweze kumtumia huyo mwalimu, ili amtumie yule mwalimu katika lile somo, katika yale masomo. Baba, ninaomba kawakutanishe watoto, wanafunzi na walimu sahihi ambao umewaweka kwa wakati fulani, ili katika huo muda watoto wapate kukua na kujengeka kimasomo vizuri. Lakini kuna walimu umewajaza Roho wako, ninaomba wasaidie kujua, ili kupitia yule mwalimu mwanafunzi yule akakue na kuimarika kiroho kwa jina la Yesu. Wewe ambaye una udhaifu sasa, popote unanisikiliza kwenye YouTube na uliyeko hapa, kama kuna udhaifu wa namna yoyote juu yako na ndani, udhaifu sasa ninauamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu utoke haraka. Achia, toka udhaifu, achia maisha yake, achia mwili kwa jina la Yesu. Unyonge toka haraka katika jina la Yesu. Uwe mzima, ukitoka hapa utoke na afya na nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba Baba, damu yako ipite kuanzia utosi wa kichwa mpaka miguuni, iondoe magonjwa, udhaifu wa kila namna. Yesu, naomba wajaze uzima na nguvu, wavike na uweza. Yesu, asante kwa sababu umetuponya. Asante kwa uaminifu wako. Ninaomba kawapiganie watu hawa. Toa sauti yako, sema Bwana nipiganie, Bwana nitetee, simama nami tena, nenda nami tena jioni ya leo na mwaka huu wote, nenda na mimi tena, nipeleke na uweza wako, nipeleke na nguvu zako, nikasimame imara kwa jina lako Yesu. Najua ya kwamba umeandaa meza yangu mbele ya watesi wangu, hawatanishinda, sitaogopa. Kwa jina la Bwana hao watesi watawekwa pembeni, watatoweshwa kwa uweza wa jina lako. Baba, nibariki tena, macho yangu yaendelee kuona, maisha yangu yaendelee kujaa amani na furaha ya Bwana, nisonge mbele kwa jina la Yesu. Naomba nifunulie kwa Roho wako, e Bwana. Ibariki nyumba yangu, bariki malango yangu, bariki familia, wabariki ndugu zangu, bariki jamaa zangu, bariki familia yote ya ndugu zangu kwa jina lako Yesu, wakaone neema yako na fadhili zako tena sasa na hata milele. Amen, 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 amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele tu na shangwe. Yeye ni mwema na mwaminifu, mwenye uweza na nguvu, mwenye utukufu wote, mwenye utukufu wote, mwenye utukufu wote. Mitego iliyotegwa barabarani, sema nami kwa jina la Yesu. Popote wanaposubiria, walipoweka mitego, mitego ya adui na ikatwe sasa. Malaika nenda, piga yote, vunja yote, ondoa yote, popote walipoweka, kwenye ardhi, kwenye anga, na ikata kwa jina la Yesu, haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Vile ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi.
Akuangazia nuru za uso wake, akufadhili, akujaze na amani yake siku zote. Sema amina na iwe kwangu. Amina, amina. Karibu tena na tena kwenye YouTube channel, nakumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo, na tena niendelee kukaribisha kuendelea kuombea huduma hii na hasa safari utakayokuwa nayo wiki ijayo ya kwenda kule Manyara kwa ajili ya Injili ya Yesu Kristo. Basi karibu sana, tuungane kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Mungu akubariki na kukufanikisha tele tele.